Jojo, fungua mlango nitafutia kesi Jojo. Jojo, tutabadilishana majengo unajua. Tutabadilishana majengo ya serikali yani wewe unaenda Bombo, mimi naenda Maweni. Jojo, fungua mlango haraka. Jojo, unatembea na mke wangu mimi. Jojo, fungua, nakwambia fungua mlango. Fungua Jojo.
Kulikoni?
Ndio, ndio. Toka hapo.
Subiri kwanza, kulikoni?
Jojo, Kaunda mimi wa hapa kijijini ni kutembea na mke wangu wewe.
Hebu punguza jazba. Mimi nimetembea na mke wako. Panga hilo basi, panga.
Jojo, Jojo unanichukulia mke wangu. Nakwambia mtoe. Haraka, haraka mtoe.
Kaunda, mimi siwezi kutembea na mke wako.
Nakwambia mtoe, iko ndani humo, kwani mimi sijui? Nakwambia mtoe.
Ngoja kwanza, punguza basi jazba, tusije tukajaza watu.
Mtoe sasa.
Punguza jazba basi.
Ndio mtoe, napunguza, ndio mtoe sasa.
Baby. Baby.
Ndio toka, ndio.
Huyu ni mke wako.
Ah. Mambo. Shenzi zake yule amenidanganya.
Ananiambia mimi natembea na mke wake. Ndio nashangaa hizi fujo zote hizi.
Mshenzi kweli yule.
Jazia na watu.
Na amenidanganya yule mshenzi.
Kweli. Kweli. Sisema mahali dukani. Ila asante, nimeenjoy sana.
Kwa baadaye.
Haya poa, ina noma. Oh, ogopi watu wewe?
Hey, mimi naogopea nini watu?
Haya poa basi. Sikia. Mimi namalizia kufua kwa sababu nimeanza kufua nguo zangu za michezo hizi. Kwa namalizia kufua. Kama vipi baadaye. Poa basi. Love you. Sema nini? Umeondoka lakini mzigo umeshapanda.
Usijali, ngoja nikamsikilize, nitarudi.
Utarudi?
Ni kweli.
Taniua. Nani? Tushagana wewe? Mshikaji wangu tu ambaye alikuja kunipa taarifa ya mechi. Kuna mwanangu alikuwa amekuja kunipa taarifa ya nono hapa kwa chama. Vipi? Ndio.
Kusalimia nenda hapo dukani.
Fine. Basi.
Ah, bwana bwana.
Mimi Jojo mimi, mshela wangu. Watajiri.
Jojo, nimekuletea mtu wako.
Sawa, unaweza kwenda.
Mboni. Bye.
Jojo, Lema ameniambia unaniita.
Mboni. Nina hisia nzito sana za mapenzi juu yako. Ndio, nakupenda sana. Na nimekuita hapa ili nikueleze hili, na ikiwezekana mimi na wewe tuwe wapenzi.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sasa mimi bado ni mwanafunzi na sitegemei kuwa na mwanaume. Labda una jingine.
Ni hilo tu. Ila najua kwako ni mapema sana kufanya maamuzi. Nahisi bado ninayo nafasi ya kukupa wewe muda wa kufikiria. Nafikiri ukifikiria unaweza ukafanya maamuzi mazuri. Nakupenda.
Mimi nafikiri utakuwa umenielewa.
Kwa sasa sihitaji mwanaume. Mimi nilikuwa nafikiri unaniletea kitu cha maana, kumbe unaniletea upuuzi.
Boni.
Leo ndio leo sana mwana elekejiwe katika uwanja wa Kipala. Leo ndo wanakutana kati ya timu ya Yobe na timu ya Jogoo. Pale ndo watu wanaenda kuoneshana umaridadi wao. Leo jamani tuweze kufika pale, ndo tunakutana na Jojo golikipa mwenyewe. Ikiwa kona, Jojo anatoka golini anaenda kupiga kona, anapiga mwenyewe, anakuja anafuka mwenyewe. Lakini kabla ya mpira mimi mwenyewe nitakuwa pale na menya. Na menya. Umependa eh? Fike uwanja wa Kipala tukashuhudie mambo. Leo mambo mtaona leo. Alo alo alo, leo ndo leo. Katika uwanja wa Kipala tunakutana na Yobe pamoja na timu ya Jogoo. Katika uwanja wa Kipala pale ndo tukamshuhudie Jojo anapoweza kutoa hata mashuti ya mbali anayarukia kule. Mama nani tufike, uache kuuza genge. Ndio leo nakwambia. Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Katika safari yangu yote ya kuzunguka zunguka huko, nimeona nifike kwako nikwambie mambo mazuri. Una nini cha kuniambia? Maana uchawi wa leo nimeuweka hapa. Huu uliouona huu na maana yangu huu uchawi. Tena kama kuna uchawi mkubwa duniani huu umezidi. Unanisikiliza? Uchawi huu ukiugusa unapotea. Unanisikiliza Msambaa? Huu uchawi mkubwa. Hapa kuna vitu vitupa hapa, hata kama ukimwekea Israeli mtu walo mwenyewe ataogopa kufa kwa unye uchawi huu. Huu uchawi huu umezidi.
Tega sikio lako nisikilize kisawasawa. Leo mtaalamu wangu kaniambia nisibisane na kinyago yoyote, yaani binadamu yoyote nisibisane naye. Endapo nikibisana, ujue uganga unaharibika.
Sasa sawa, na mimi nimekuja kuharibu dawa zako.
Bangala, nenda Bangala.
Wasumembo usibishane na mtu. Na mimi nimekuja kuharibu dawa zako. We Msambaa, mimi huwezi kuja kunisumbua leo. Mimi leo pale nakuwekea Jojo, nakuwekea huyu mtoto nani beki namba 2 hapa, nakuwekea Makubi. Makubi, unataka nikutajie kikosi changu ili mradi kinikosti eh.
Hivi ushawahi kuona jogoo hakawika alasiri? Yaani saa 10 alasiri anawika jogoo kokoiko.
Namchinja. Sasa mimi sindoke, kuna nyama tamu kama nyama ya jogoo. Wewe ujogoo kwa kuku wenzako, ila mimi jogoo ndio chakula changu nachokipendaga, pilau la jogoo unalijua.
Unanitibua nitoboe siri, yani unanichokonoa chokonoa nitoboe siri we.
Unataka uongee kitu gani wewe Msambaa?
Yaani sasa ngoja nikwambie, yule Jojo mnaomtegemea kunyaka mipira ya juu yule tumempiga zongo la mashuzi anajamba leo yule mpaka kukeche.
Wewe Msambaa kweli.
Kwambia sasa, mimi sina akili.
Ipo wewe unaujua uchawi huu? Huu uchawi huu. Ukiona mtu mzima anafanya vitu ujue kuna jambo. Huu uchawi unaujua huu?
Subiri, subiri siku.
Huu uchawi unaujua Msambaa? Labda nikwambie kitu, uchawi unaujua.
Alasiri sitafika.
Hapa nimeweka vitu. Sasa na kama unabisha katika mambo haya, utakuja kuona baada ya shughuli inakuja kutokea nini pale. Kama ajangu kama mtu na mimi pale leo nipo kwenye kufanya shughuli yangu.
Si unategemea mahuno, mimi nitakufuata kwa nyuma.
Hapa unakuja kwa nyuma. Hapana kupiga mateke. Kuna mtu anapiga mateke. Unaweza ukasema punda hapa leo amesingiziwa.
Siri haiko mbali alasiri.
Na leo utakutana na mambo nakwambia. Leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Msambaa umefulia na timu ya Jogoo.
Naitwa Gilbert Alex Mdoligo. Ni ajenti mkubwa sana kutoka South Africa. Jojo, nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Una talent. Unajua, nataka nikichukua kipaji chako nikipeleke South Africa. So, ungana nami.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Nimekwambia ni agent kutoka South Africa. Kuna vijana wengi nimewasaidia wenye umri wako. Kama Banda, mpaka sasa hivi wamekuwa masuperstar. Sasa Jojo, kipaji chako nataka nikusaidie na wewe nikupeleke kule South Africa. Ukakutana na wazungu, wa China, all the people.
Selina. Selina. Selina.
Kijana kama wewe talent yako inatakiwa ifike.
Brother, kwa sasa sifikiri kucheza timu yoyote hii. Nahisi kipaji changu kitaishia hapa hapa kijijini. I'm sorry.
Jojo, Jojo, Jojo. Jojo. Sasa jinsi ulivyo, haufanani kucheza mpira sehemu kama hii ya vumbi. Una personality nzuri. Ni golikipa mzuri. Of course mimi umenishawishi ndio maana nimekufuata huko.
Brother, hizo ni dharau. Una jipya? Mimi nahisi utakuwa hauna jipya.
Jojo. Njia uliopita mchana ukajiona na miba. Usipende kurudi usiku. Itakuja kukudhuru.
Brother. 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 Brother.
Ah, wara wara wara. Eleta tumalize kazi au sio? Au sio bwana Cholo? Kama kawa. Saa 7 usiku ndo tunamaliza mzigo sasa hivi. Yes, Playboy, one of the best movie in town, wanyama wakali. Saa 7 usiku sasa hivi. Au sio?